Tangu kuanzishwa kwa klabu hizo mbili wamepitia vipindi vingi vya utani wao wa jadi. Kuna nyakati wanaungana na kuna nyakati wanatofautiana. Moja ya mkasa wa kusisimua ni mwaka 1993 wakati Simba anacheza fainali ya CAF na Yanga akaamua kwenda kumuunga mkono mtani wake, lakini kilichofuata, huyu hapa Juma Nkamia, mmoja kati ya watangazaji mahiri wa zamani wa kabumbu akiwa na Radio Tanzania, anatukumbusha baadhi ya mikasa ilivyokuwa.
Mimi nimeanza kutangaza mpira mwaka 1996 mwishoni, sababu niliajiriwa 95 mwezi wa 10. Tulikuta hiyo hali ya tense kati ya Yanga na Simba ilikuwepo, japo nasema nyuma hapa, ukirudi kwenye historia mwaka 1993 94, wakati Simba wanafika kwenye fainali ya CAF na marehemu mzee wetu Mzee Mwinyi alikuwa mgeni rasmi, Yanga na Simba walikuwa pamoja. Lakini kilichotokea baada ya mechi ile Simba kufungwa zile goli mbili na Stella Abidjan, mashabiki wa Yanga waliokuwepo uwanjani kuishangilia Simba walibadilika, wakaanza kusema uzalendo umetushinda, na ndio kufikia hatua hata yule mchezaji wa Yanga yule alikuja akapewa jina la Boli Zozo, James Tungaraza. Tensi ikaendelea. Historia ya Simba na Yanga ni urafiki wa kwa, naweza kusema ni urafiki wa kinafiki. Sidhani kama ni urafiki hasa, lakini linapokuja jambo la kitaifa unakuta wakati fulani wanarudi kama wanakuwa kitu kimoja hivi, lakini wakati mwingine inashindikana. Kama unakumbuka pia wakati Yanga anashiriki mashindano ya Champions League amequalify kwa mara ya kwanza baada ya kuifunga St George ya Ethiopia, nafikiri kama 99 hivi kama sikosei. Baada ya pale Simba waliwaazima Yanga wachezaji watatu. Alikuwepo Alphonse Modest, alikuwepo Shaban Ramadhan na Monja Liseki. Kukawa kuna kao moja fulani. Lakini baada ya pale tena hali iliendelea kubadilika.
Wewe kwa muda mrefu umekuwa kufuatilia hili soka la Tanzania na vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Ni kitu gani hapo katikati kilitokea mpaka Usimba na Yanga ukigeuka kuwa kama uhasama badala ya kuwa utani wa jadi na kusaidiana kwenye mambo mengine?
Kwanza ukumbuke kwamba Simba inavyoonekana ile 1936 ni kama ilizaliwa ndani ya Yanga. Zamani hakukuwa na usajili. Wakisema unacheza Simba na Yanga Karume, unaweza kushangaa mchezaji wa Simba akaibukia Yanga. Iliwahi kutokea Athumani Mambo sasa. Wanapanga listi ya Simba naye alikuwepo. Lakini alionekana saa 10 uwanja wa Karume amevaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo uadui umeanza kutengenezwa toka zamani. Ni utani mzuri sana. Ni utani mzuri. Ni kama ulivyo utani labda let's say wa Liverpool na Manchester United. Lakini wale wenzetu ni tofauti na sisi when it comes kwenye mambo ya kimataifa, sio? Huwezi kukuta shabiki wa Manchester au wa Liverpool au wa Arsenal anataka Manchester itolewe ili apate sifa. Haimsaidii chochote. Lakini sisi kwetu hapa kuna hiyo hulka. Lakini nadhani atawaliwa na ujinga hasa. Maana mtu akisema huyu ni mjinga si kwamba ni mpumbavu. Huyu ni mjinga kwamba hajui. Sasa ujinga ndio mwingi sana. Na wanapenda sana kuona Simba ameangamia au Yanga ameangamia. To me nadhani kama kweli serikali yetu TFF yenyewe haya mambo yanaweza yakabadilishwa. Kikubwa ambacho kinaweza kuwa kimesababisha hii ni kuchukuliana wachezaji mara kwa mara. Kama kweli Yanga na Simba wana nia dhati, sidhani kama Kagoma angesumbua vichwa vya Yanga mpaka leo. Ilikuwa ni swala la kukaa mezani na kumaliza na kusonga mbele. Sasa hiyo inaleta tension kwa timu zote. Kwa hiyo kuchukuliana wachezaji, kuona mafanikio ya mtu fulani sio mafanikio mazuri kwako. Nafikiri kikubwa ni tuseme ni ile utani wa jadi.